Haleluya. Basi mtazamaji wangu popote ulipo, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Upokee salamu zangu. Mimi ni mchungaji CK Paul na ninakukujia moja kwa moja kutoka kanisa la Full Gospel Churches of Kenya Busia, na ninaamini ya kwamba uko mahali pale na ninakuja live na ninaamini ya kwamba hata na wewe unakuja na utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninajua ni wakati mgumu sana, wakati ambapo mara kupata hata bundles ni ngumu, lakini Mungu atakujalia na utakuwa ukipata. Tunazungumza na wewe hapa neno la Mungu, tunakuwa na mawasiliano ya neno la Mungu. Na basi sitaki kupoteza wakati, kwa sababu wakati mwingine network inatulet down na inatuangusha, lakini ninaamini ya kwamba kwa muda mchache ambao niko hapa nitakuletea neno la Bwana, nitazungumza na wewe kadiri ya mapenzi ya Bwana siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ninataka tuombe na baadaye tuendelee na mahubiri ya mchana wa leo hapa kutoka moja kwa moja kutoka kanisa la Full Gospel Churches of Kenya Busia mjini. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru, asante kwa sababu ya mchana huu wa leo. Tangu dunia iliumbwa ulifahamu ya kwamba takuwa hapa nikileta neno lako kwa watu wako popote walipo ulimwenguni. Naomba ya kwamba Bwana kaweze kunena pamoja nasi, zungumza pamoja nasi, tubariki na utuonekanie. Nena na msikilizaji na mtazamaji wangu siku ya leo, twakuhitaji Bwana kuliko jana. Nena nasi e Bwana, hakuna kitu ambacho kitatuzuia unene nasi, sababu Bwana uko tayari kutusikiliza. Tukabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi, ninaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Karibu sana, karibu sana rafiki mpendwa, popote ulipo. We are coming one on one direct from Full Gospel Churches of Kenya, Busia, na nina ujumbe wa siku ya leo ambapo nakuletea ujumbe, naamini ni ujumbe mzuri na naamini ya kwamba Mungu anataka tuzungumuze pamoja na wewe. So nina request moja tu ambayo naweza kurequest kwako ya kwamba you can drop your message there. Wacha ujumbe hapo, sema mchungaji nakusikiza, sema amen, it will be a blessing. Na chochote ambacho utakachokitaja pale kama comment, nitasikiza na nitaelewa ya kwamba sizungumuzi peke yangu, nina watu ambao ninazungumuza na wao. Amen. Basi tushaomba, na leo sina kifaa cha mziki hapa, usiwe na wasiwasi, bado neno litakuja tu kwa dakika chache sana, alafu tuombe na tutakuwa tumetimiza wajibu wetu. Nimekuwa nikihubiri na nikasema ya kwamba tufungue, we unmask the gospel and allow the blood of Jesus to sanitize sinners so that they can social distance themselves with sin or from sin. Na ni kweli tutafanya hivyo kwa kuendelea kuhubiri Injili kwa njia yoyote ile ambayo itapatikana. Ya leo ambayo imepatikana ni hii ya kwamba kwa mtandao naweza kuwasiliana na wewe na unaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Naomba utawacha comment yako hapo na utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nina watu ambao huwa wananisikiza na wengi wako kwa shughuli mbalimbali, na naamini ya kwamba bado watapata ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo. Basi welcome on board, leave your comment there and God will bless you mightily. Nataka nitumie lugha ya Kiswahili leo na itakuwa ni ya baraka, na nisome mstari mmoja hapa wa Biblia alafu niweke msingi wa neno la siku ya leo. Na nataka nisome kitabu cha Zaburi ya 139 na ubeti wa 14. Zaburi ama Psalms 139 verse 14. Ninasoma: nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Nataka kurudia tena maandiko hayo ya kwamba nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha.
Maandiko kwa Biblia ya Kiswahili nasema ya kwamba I'm fearfully and wonderfully made. Ninazungumza na mtu ambaye hakuwa anajitambua, lakini sasa atatambua ya kwamba ameumbwa kwa njia ya ajabu na ya kutisha. Na kuna jambo nataka kuambia rafiki mpendwa, mtazamaji na msikilizaji wangu, ya kwamba you are so special before God. You are not a duplicate of anybody or anyone in the planet Earth. You are original and original you. Na ndio naona tukienda kuchukua vitambulisho tunachukua thumb kubwa hii, kwa sababu hakuna fingerprint ambayo inafanana na ya mtu mwingine. Kila mtu na fingerprint yake peke yake. And that's why tumesoma neno, mwimbaji wa Zaburi anasema, nitakushukuru kwa maana nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. I'm fearfully and wonderfully made. Kwa nini nimesikia kuanza ujumbe huo hapo? Nataka kusema namna gani? Jana nilikuwa nikihubiri ujumbe na mitambo ikakatika nikiendelea. Na nikasema ya kwamba kwa muda nitajaribu kuendelea na huo ujumbe. Angalau nilikuwa nahubiri na Kiingereza, lakini sasa naueleza kwa Kiswahili. Ya kwamba wewe umeumbwa kwa njia ya ajabu na ya kutisha. There are things, there are peculiar things in you ambayo hata watu hawawezi kuangalia na kuona, ambao watu hawawezi kutambua, ambao watu hakuna siku wataona. Lakini nataka kukuambia ya kwamba you are fearfully and wonderfully made. My sister, my brother, you are not a photocopy. Wewe sio photocopy ya mtu awaye yote kwa dunia. Wewe ni wewe na wewe original. And God, wakati Mungu alikuumba, amekuumba perfectly. And yesterday nilijaribu kuzungumza juu ya kitu kinaitwa potential ama uwezo fiche. Uwezo fiche ndani ya mwanadamu. Uwezo fiche ndani ya mtu ndio tunaita potential. Uwezo watu walionao ndani ambao watu wengine wakiona hawawezi wakaona ushindi, hawawezi wakaona uwezo. Lakini nataka kukuambia ya kwamba inside you, inside yourself, in you, there is that potential, that power of doing great things. If you only understand that you are not a photocopy of any other person. You are not a replica. You are not, wewe si kama fulani. Wewe ni wewe binafsi. I am CK Paul. Na ni mimi. Na ndani yangu kuna vile vitu Mungu ameweka, ameniaminia mimi, anafanya kazi nami, na nisipotambua uwezo huo ambao Bwana amenipatia, naweza kufa na ule uwezo nizikwe nao. So today I want to say this. You have the potential of doing great things, for you are fearfully and wonderfully made by God. Peculiar person. So you need to utilize that potential in you. People may not see anything good in you, but I want to tell you, through you, you can do wonders. You can do great things if you only realize and understand and know the power, the potential that God has bestowed upon you. Na jana nilisoma neno na leo pia bado nalitaja kwa sababu ujumbe bado umekatalia pale pale. Bado ujumbe uko mahali pale tu.
Katika kitabu cha Joshua chapter 6 verses 22, maandiko inasema ya kwamba naye Joshua akawaambia wale wanaume wawili wapelelezi waliopeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba mkamtoe huyo mwanamke mwenyewe na vitu vyake vyote alivyo navyo, na kama mlivyomwapia, kama vile mlivyomwapia, fanyeni hivyo. Na sikiza, huyu ni Joshua, wanaelekea Jericho. Alikuwa ametuma wapelelezi na mama moja, mwanamke moja, maana inasema ni kahaba, ni Rahab, jina lake ni Rahab. Karibu Petra Magi, my daughter, welcome. Oh, asante kuja. God bless you. Sikiza, yule mwanamke, she was a prostitute. Ndio hapa kwa lugha yetu tunawaita malaya, masidi ama changudoa. Kuna majina mengi tunawabandika, walala hoi na mambo mengi. Sitataja yale wanaitwa kwetu, lakini wacha nitaje tu haya. Sikiza, maandiko inasema ya kwamba Joshua anawaambia wale wapelelezi waliofichwa na Rahabu wakati wanapeleleza Jericho, ingieni kwa nyumba ya kahaba mtoe mwanamke. Unajua kuna vitu ambavyo tunavichukia na kuvidharau, lakini ndani yake kuna kitu kizuri kinaweza kutoka ndani. Watu walimuona Rahabu kuwa kahaba, wakiangalia on the negative side of this lady or this prostitute, but inside the prostitute there was a woman. Hallelujah. Ndani ya yule kahaba, ingieni kwa nyumba ya kahaba mtoe mwanamke. Watu wanaweza kuwa wamekuchukia, wamekudharau, lakini you are fearfully and wonderfully made. You are not a replica, you are not a photocopy, you are original you, and inside you there is a lot of potential. Great things can happen through you. Do you know one thing I remembered about this lady? Aliokoa pamoja na kuwa kahaba. Sisemi watu wakuwe makahaba, lakini sikiza, pamoja na kuwa kahaba aliokoa jamii yake yote. Sababu aliambiwa tunakuja, Bwana anakuja kuangusha Jericho, funga ribbon kule juu ya dirisha yako ining'inie. Na wakati nyumba zingine zote zilibomoka, huyu dada, nimuite dada sasa kwa sababu naona kama alikuja akaokoka, huyu madam ambaye alikuwa ni kahaba, huyu madam, maandiko inasema ya kwamba yeye na jamii yake na watu wao na wale watu waliokubali kuingia kwa nyumba ya huyo kahaba walipona. Why? Alikuwa na uwezo sasa huo wa ukarimu. Mwana alikirimia wale watu, alikuwa na uwezo wa kuhusika na mambo ya Mungu. He intervened in God's plan. Though a prostitute, okay, sitaki tukue malaya, lakini sikiza, though she was a prostitute, she engaged herself in God's work. Akaficha wale majasusi, akawaficha. Na sasa wakati Jericho inaanguka, Joshua anawaambia ingieni kwa kahaba mtoe mwanamke. So there was something good in this lady, though alionekana kahaba. And let me tell you, kuna vitu wewe unavichukia leo. Wewe mwanaume umechukia mke wako, unamuona kama takataka ghasia mbele ya duka. Leo hii utamuacha, atachukuliwa na mwanamke mwingine, atakuwa na mwanaume mwingine, atakuwa queen. Leo hii unamuona ghasia, unamuona bure, unamuona hafai. Ni wewe umemuona hivyo. Akichukuliwa na mwanaume mwingine, aoge na magadi na maji ya chumvi, utamtafuta hautampata.
Hata sasa bado ana ile potential, bado ana ile urembo, bado ana ile umaridadi, lakini umefungua macho, hauoni kilicho ndani, unaangalia kilicho juu. Nakwambia wacha don't judge a book kuangalia cover yake, fungua ndani usome. There is potential. I'm talking about something inside somebody. Sisemi tu a prostitute, but I'm saying mambo ni mengi, sio ukahaba tu. Wewe unamtazama mume wako unamuona kama gunia ambao haina mahindi, sababu hana chochote. Lakini let me tell you, sio mjinga. Siku ile opportunity itakuja kwa njia yake, atabarikiwa, atakuwa na duka kubwa, atakuwa na gari kubwa, na utakuwa umemwachia mwanamke mwingine aliyekubali kuvumilia mambo fulani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sikia, welcome Petra. Sikiza, wewe unaangalia huyo mwanaume bwana yako, unaona ya kwamba hatoshi, unamuona lazy. Opportunity inakuja na akigrab, because opportunities zinakuwaga na mabawa. Sikile ataweza kuigrab opportunity yake, ndio anaweza pia kudiscover the potential in him, aweze kudiscover uwezo alionao na aufanyishe kazi. I tell you, huyo mwanaume hakuna mwingine kama yeye kwa hii dunia. Sema amen. Wewe umedharau mke wako, umemtupa, umewachana na yeye sababu umeona mwingine. Wacha nikuambie, hata huyo mwenye umeona saizi ako 40 ama ako 30 years, 20 years to come atakuwa nyanya. Nimekuambia saizi umewacha mke wako mkiwa 25 ama 30, sababu haujadiscover kile kitu kiko ndani yake, haujadiscover the potential that she has, uweze kumsaidia kutoa kile kiko ndani yake. Wewe unamfukuza arudi kwao, ama unamwachilia sababu haujagundua, kwa sababu umeona kinyangarika mahali ambaye ako pia 30 na wewe uko 35. Let me tell you, 20 years to come atakuwa 50 na atakuwa shosho. Akikuchekesha utakuwa unadhani analia. Let me tell you, fanya hivi mapema vile nakwambia, this lady that you are seeing akiwa mbaya, she is fearfully and wonderfully made na Mungu. There is something good in her. Don't just see the negative. Please try and dig in and get the positive in the name of Jesus. You love her, you love him again. I'm talking about the power and the potential that is unutilized. Don't just look for the negatives. Kwa sababu mtu ana saidi mbili. Mtu ni kama shilingi. Shilingi ina saidi mbili. Pande moja ina crown, pande ingine ina sura ya mtu. Ni kusema ya kwamba zile zimekuweko, ya kwamba ina sura mbili. Wewe unaangalia pande moja wa crown, pengine alikutolea kaukali kadogo, unaangalia tu simba. Geuza upande mwingine uone sura ya mtu aliye na sura nzuri akifurahi. Amen. Blessed be the name of the Lord. I tell you, kile unachukia leo, kile unadharau leo, kesho kikichukuliwa na mtu mwingine, utajaribu kumtafuta huyo dada, hautampata. Na mimi nakwambia, umemwacha mkeo akiwa na 30 years, umemwacha mke wako akiwa na 30 ama 25, 20 years to come, hata huyo umeoa atakuwa amekunjana uso, na wewe pia utakuwa umekunjana uso. Tengeneza kile uko nacho, discover the potential in her, make use of him or her, make use of that potential, that little uwezo ambao ako nayo. Saidia yeye kuinuka kiwango, si kuangusha yeye, sio kumaliza yeye. Utachukua hiyo kinyangarika, lakini baadaye Utalia kwa sababu unazeeka na hiyo kinyangarika yako pia itazeeka. Unamwacha mke wako wa ndoa. I warn you, that lady is fearfully and wonderfully made. Blessed be the name of the Lord. Utalia. Not all that glitters is gold. Sio kile ambacho kinang'ara tu ndio dhahabu. Wewe umeona mtu pale amejiweka makeup ukafikiria ya kwamba yeye ndiye bora, ya kwamba yeye ndiye mzuri. Wacha anyeshewe na mvua hizo makeup itoke, uta regret. Hakuna mtu wa mashambani na mtu wa mjini, mtu akioga anang'ara. Blessed be the name of the Lord. So discover the potential in that person, help him or her to utilize it, to make use of it, to bring it out. Kuna watu wengi wamekufa na uwezo wao, wakazikwa na ile uwezo. Ngoge wa Njoroge, welcome. God bless you. Sante ndugu yangu kuja. Saidia huyo mtu, saidia huyo mama, saidia huyo dada. She is fearfully and wonderfully made. Blessed be the name of the Lord. Yes. Nakwambia hivyo kwa sababu mimi na mke wangu for the last 30 years. 30. Unamuona asubuhi saa 7, jioni na usiku. Yeye. Na si ati ya kwamba minong'ono haiko. Mtu mmoja aliniambia, wewe mzee, wewe utasema nini mbele ya wanaume na wewe una macho moja kama pikipiki? Yaani mke wangu ni kama macho moja. Ikizimika mimi naona dim. For 30 years. I cherish her even to date. What do I to tell you? Sikwambii kile yenye sijafanya practically. Nimefanya practical. Not theory, but practical. The last 30 years, this is the first 31st year. Why I noted this? She has a lot of weakness. One, hajui lugha ya kwao vizuri. Hajui lugha ya kwetu ya mama vizuri. So I understood it early. I am to help her. Akisema neno kwa makosa, saa zingine anazungumza jambo unasikia ni kama amekutusi, lakini huwezi kumchapa. Unamsaidia, unamwambia hii lugha ya mama haujui. Ukisema hivi umekosa, you correct her and you keep moving on. My brother, my sister, you want to see future with your family ikiwa pamoja, amini ya kwamba mwenzako ana kitu kizuri ambacho kinaweza toka ndani yake. Wacha kudharau huyo mke wako, wacha kudharau huyo mume wako ati kwa sababu hajafaulu leo. Ni leo, but tomorrow. Sina nafasi ya kuelezea watu niliojua na nikawafahamu waliokuwa na shida na matatizo, lakini leo hii wako juu. Mungu aliwainua kwa sababu umeumbwa kwa njia ya ajabu na ya kutisha. Mara nyingi tunadhani ya kwamba, jana nilisoma maandiko haya na bado nayarudia tena. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 1, wacha nirudie kwa sababu mahubiri haya najaribu kuunganisha na ya jana, sababu nilisema nitaongezea, ingawa nilihubiri na Kiingereza jana, leo naongeza na Kiswahili ili watu wengi washike hii maneno, wakamate hii. Kama ulipanga kufukuza mkeo, wacha hiyo tabia. Kama ulipanga kutoroka ama kufukuza mumeo ama kutoroka, usitoroke. There is something ndani ya huyo mtu. Na kama una maswali utaniandikia kwa messenger, nitasoma alone, nitakujibu. Yohana 1:46 inasemaje? Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Hapa huyu ni Filipo, alienda akakutana na Yesu, na basi akakimbia akakuta jamaa moja anaitwa Nathaniel, akamwambia, nimemuona Yesu mkombozi, nimemuona. Nathaniel anamwambia Filipo, je, laweza kutoka neno njema Nazareti? Can anything good come from Nazareth?
Nazareth kalikuwa ni kamuji kaliko dharauliwa, kamuji kalikokuwa kamechukiwa. Hakukuonekana kana kwamba kunaweza tokea kitu chochote chema. Lakini huyu ndugu Filipo anamwambia Nathaniel, nimeona Mwokozi, nimeona Yesu. Nathaniel anamwambia, wewe chaweza toka kitu chema ndani ya Nazareth? Lakini sikiza, leo hii huwa tunasema Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya huo mji ambao ulidharauliwa, ambao haukupendeza, ambao haukuhesabika katika miji ya Israeli, haukuonekana, haukujulikana, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anaitanishwa na huo mji ya kwamba Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Blessed be the name of the Lord. Mahali palichukiwa na wenyeji, mahali palionekana hakuna kitu, kumbe pana kitu. Hata wewe baba na mama ambaye unamchukia mtoto wako, ni kwa sababu hajapata kazi, ni kwa sababu hajakuletea, alipelekea mkewe. Wacha nikuambie, usinene maneno mabaya kwa ajili yake. Leo hana kazi huyo ndugu, ni leo tu, but tomorrow God is coming for his rescue in the name of Jesus. There is potential in that person. There is potential in that child. Umemtukana, ukamuita mjinga, ukamuita mpumbavu, ukamwambia hafikiri, ukamwambia hana uwezo. Very soon after COVID-19 utashangaa akija na investments. By the way, watu wengi ambao ni matajiri, rekodi yao inaonyesha ya kwamba walionekana wajinga na wapumbavu, ni kama watu wanamwaga mate, ni kama watu hawana hii, ni kama watu wamelalia masikio. Lakini leo hii ndio mabosi, ndio matajiri, ndio wenye uwezo, because they realized the potential in them. Walielewa uwezo uliokuwa ndani yao. Ndani ya kitu kibaya kilichodharauliwa kunaweza toka kitu kizuri. Ndani ya Rahab alionekana kahaba, lakini Joshua akizungumza hakuona kahaba, aliona mwanamke. Na ndiye anawaambia wapelelezi, ingieni kwa nyumba ya kahaba mnitolee mwanamke. Ingieni, hey, wewe ingieni. Ufunuo huo Mungu atakufunulia baadaye tukiwachana. Ingia kwa nyumba ya kahaba utoe mwanamke. So in that bad thing, that place that you hate, there is something good inside. Ndani ya huyo mke ambao unachukia leo kuna potential, kuna uwezo, kuna nguvu, kuna uwezo wa kubadilisha hali. Huyu madam alisaidia watu wa Mungu, aliweka mkono wake kwa kazi ya Mungu. Sikiza, juzi nilizungumza juu ya Kornelio. Alikuwa anapeana vitu zake na hakuwa ameokoka. Aliguza kazi ya Mungu. Maandiko yanasema matoleo yake na maombi yake yalisikika kwa Mungu. Rahabu naye alikuwa kahaba, lakini aliweka mkono wake kwa kazi ya Mungu. Kuokoka nitakwambia uokoke, lakini haijalishi uko wapi, weka mkono wako kwa kazi ya Mungu. Alificha wapelelezi, hiyo ni jambo la kwanza. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Jenga Washira, karibu sana na Jim Jim. God bless you. Alificha, alihusika na kazi ya Mungu. She was a prostitute. And Joshua is telling these men, go into that harlot's house, bring out the woman. What do I say? Nataka kusema nini? Kumbe ndani ya kahaba, ya nyumba hii ya kahaba, kulikuwa na mwanamke. Lakini watu wakiangalia waliona kahaba. Lakini kahaba huyu aliguza Mungu kwa kushirikiana na watu wa Mungu na kuingiana na mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aliingiana na mpango wa Mungu na akasababisha wale watu waokoke wasiuawe na watu ya Jericho. Na pamoja na hiyo, familia yake yote na waliokubali kuingia ndani ya nyumba ambayo iliwekwa ribbon, Aliweka ribbon nyekundu kumaanisha hiyo ni damu ya Yesu Kristo, security ambapo hakuna kitu kingeingia pale, in the mighty name of Jesus. Let me tell you, my brother, my sister, you are fearfully and wonderfully made. Amen. Umeumbwa kwa njia ya ajabu na ya kutisha. Nazareth ni mji ulichukiwa, lakini ndani ya Nazareth Yesu Kristo anatokelezea huko. Ni Yesu Kristo wa Nazareti. Jesus Christ of Nazareth. The Nazareth ambayo Nathanael anasema, je, can anything good come out of Nazareth? Let me tell you, there is something in you that you have never recognized or you have never utilized, but it is in you. Juzi niliangalia nikaona ya kwamba huwa ninahubiri mara 4 kwa mwezi. Hizo ni 4 Sundays. Na naweza hubiri mara 2 kwa mwezi. Nipeane mashemasi na wazee na washirika wengine wahubiri. Nihubiri mara 2 na mashirika mawili. Zingine napeana washirika na watu wengine. So I preach only 4 times or 5 or 6 times a month. But for the whole of last month, tangu makanisa yalifungwa, nimeweza kuhubiri daily. Over 40 messages ziko kwa YouTube saa hii. CK Paul YouTube utazipata. More than 40 messages. What do I want to tell you? That potential has always been in me, but haikuwa utilized. And miaka yote ambayo nimehubiri, nimehubiri nao for 30 years. Nikihubiri as a deacon, as an evangelist, as a pastor, even today. But I've never preached more than 10 sermons or 10 messages a month. Sababu hata nikienda crusade ni ya wiki moja nahubiri siku 2 ama siku 6, wengine wanahubiri hizo zingine. But now, in this occasion, a full month is 30 or 31 days, non-stop. And early in the morning saa 11 na mpaka saa 12 kwa maombi. Why? There is something that was inside me that I had never utilized. I had that potential. Now, potential is something in you that people don't see, and if you don't recognize it, haiwezi kukusaidia. So potential unaweza kujisaidia mwenyewe kuitoa, na watu wanaweza kukusaidia itoke. Hallelujah. Why? Because kama hao wenye wanashiriki nami hapa wanasababisha nasikia hata kesho nikipata nafasi I'll preach. Yule Mungu aliyeniokoa kwa kifo last year, I'll preach about him continuously. Yes. The potential in you. And I want to tell you, brothers and sisters, or sisters, kuna uwezo ambao uko ndani ya kila mwanadamu. Mtu mmoja nitamtaja, anaitwa Myles Munroe. Mungu ailaze roho yake mahali pema. Alisema hivi ya kwamba makaburi ya Afrika yamebeba utajiri mwingi kuliko goldi zote za dunia zikichanganywa pamoja ziwekwe mahali. Uwezo watu waliokuwa nao hawakumfanyisha kazi, wakazikwa nao, ungesababisha tuwe hata na dawa ya COVID-19 sasa, lakini hawakutumia uwezo wao, walizikwa na huo uwezo. Utajiri huo ni mwingi kuliko ule wa gold zote za dunia zikichanganywa pamoja. Naomba dada yangu na ndugu yangu, take now action ya kwamba uanze kufikiri, what was the purpose of God keeping me alive today? What am I supposed to do that I don't do and I'm supposed to do from today? Then anza kufanya na utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa Mungu it is never late. Nakumbuka maandiko inasema kuna wale walifika asubuhi, wengine wakafika mchana, wengine wakafika jioni. Aliyekuwa bwana wao alipowapatia, aliwapatia kila mtu bob, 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 bob. Hata sasa you are never late and you are not late.
Start where you are right now. Ulikuwa unafanya kazi ya Mungu, unaiguza. You are giving offering to the church. You had that potential. Uliwacha, touch kazi ya Mungu sasa. Guza kazi ya Mungu. Rahab aliguza kazi ya Mungu kwa kuficha wale watu. Mungu alimkumbuka akiwa kahaba. Na ninaona damu ya Yesu ikidhihirika kwao, kwa sababu unakuta ya kwamba waliweka ribbon na wakaokolewa yeye na jamii yake. What I want to tell you, the potential in you needs to be drawn out, kusaidia watu, kujisaidia mwenyewe, kuinua huduma yako. You must make sure that you utilize that potential, make use of it. What is potential? Potential is unutilized power or energy, unutilized talents. Na ndio nilitangulia nikasema, kwa yule mtu unaangalia hivi ni mume wako, unaona yeye ni bure, bado hiyo Nazareth inaweza toka Yesu Kristo. Blessed be the name of the Lord. Huyo mwanamke ambao unamuona kama gunia yenye haina mahindi, hiyo Nazareth yake inaweza toka Yesu Kristo. Sema amen. Hallelujah. Yes. In every Nazareth, Jesus can come out of it. Na Nathanaeli anauliza, je, kunaweza toka kitu chema? Na hata leo umesema ukaangalia msichana yako hivi ukasema, na huyu ni wa nini? Kuna kitu kizuri kitatoka kwa huyu kweli? Badilisha hiyo msemo, kwa sababu kwa hiyo Nazareti Yesu anatoka. Yesu anajitoka, ataitwa Yesu wa Nazareti, atatoka huko Nazareti. The miracle worker. Oh, blessed be the name of the Lord. Yes. Kwa hiyo kahaba huyo unaona ndani yake there is potential. Ndani ya Rahabu kulikuwa na uwezo wa kuokoa jamii yake. Ndani ya Rahabu kulikuwa na uwezo, akafaulu kuguza kazi ya Mungu. Aliguzaje kazi ya Mungu? Kwa njia ya kuficha waliokuwa kwa mission ya kuokoa Waisraeli. Sababu walipoingia Jericho waligundulika na kwamba wako, na walipojulikana wako hawakuwa na lingine, wakakimbia kwa mama huyo mkahaba, akawaficha, akahusika, akaweka mkono wake kwa kazi ya Mungu, na akamwambia, mpendwa, weka mkono wako kwa kazi ya Mungu, na ukiweka mkono wako kwa kazi ya Mungu, wacha nikwambie, Mungu atakukumbuka. Na watu wanapoangamia hauangamii, watu wanapolia njaa hautalia, katika jina la Yesu Kristo. Oh, welcome Honorable King Genius Keng'ang'a na Naomi Kamau, God bless you. Yes. Wajameni, mtaangalia baadaye ujumbe huu mmekuja saa hizi, mtaangalia. Nimesema mambo mengi ya kwamba ingia ndani ya nyumba ya kahaba utoe mwanamke. Kuna vitu tunadharau leo, lakini ndani yake vina nguvu na uwezo, lakini inaweza kujisaidia ama isaidiwe. Myles Munroe alisema, nimetaja ya kwamba ni marehemu, lakini alisema ya kwamba mbegu moja ina potential ya plantation, lakini ikiwekwa kwa mchanga, ikiwekwa mahali pakavu kwa jiwe, itakaa hata miaka 10 ama 50 pale ikikaa pale, lakini ikiwekwa kwa mchanga, it has the potential of becoming a plantation. Make sure you help your brother, you help your sister, put him or her in that soil ambayo ina rotuba, ili azae na potential yake iweze kuonekana. Na ndio nikakuambia, umedharau mkeo na unamuona kama jerrycan yenye haina maji. Wacha umuache achukuliwe na mtu mwingine, aogeshwe na maji ya chumvi, apakwe mafuta. Utamuangalia, utamtamani na hautampata. Tengeneza yeye, there is something good in her. Don't just base on negative things. Try to look the Positive things in a person. Hallelujah. Try to look the positive things in a person. Don't base arguments on negative issues. I have told you, I've been with my wife for 30 years. This is the 31st year. Na nilijua hajui lugha ya mama. Amelelewa Uganda, so lugha ya mama ni ngumu. So akizungumuza, anazungumuza kama anazungumuza Kisoga, ana translate direct kwa Kikuyu, inakuwa ni matusi. Na mimi naambia pole madam, haiendi hivyo, ukisema hivyo umepotea. Sema hivi, I correct her. Na nikikwambia ile kazi amenifanyia vile nilikuwa mgonjwa, sitasema saa hizi. Amenitunza, ameniangalia, na mimi niliamua kumtunza na kumchukua kuelewa ya kwamba yeye haelewi, nimsaidie. Wapendwa wanaume wenzangu, saidia huyo mwanamke uliye naye, she has the potential to become a queen in the name of Jesus. We mama, saidia huyo mwanaume, he has the potential to become your king and your Lord. Na utakuwa ukimuita my Lord kama vile Sara alivyokuwa akimuita Ibrahim. Oh, hallelujah. Maandiko ilisema ya kwamba we are fearfully and wonderfully made. Oh, blessed be the name of the Lord. We are fearfully and wonderfully made. Tumeumbwa kwa njia ya ajabu na ya kutisha. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia niendelee, lakini masaa nayo haigoji mfalme. Naona masaa yameenda na watu wataka kurudi kazini kwa shughuli zao, na bado hata kesho Mungu akitupa neema I will be here. Nikipata data bundles naendelea kuhubiri. Kuna wadada wamejitoa na wandugu wanatuma data bundles na ninaweka na ninaweza kuhubiri na nimeweza kuupload kwa YouTube. Sasa ukienda kwa YouTube utakuta jumbe za CK Paul utazipata. Weka CK Paul namba ndogo, unakuta maujumbe zote zile nimehubiri, bado ninazi-upload na utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuweze kuomba, niombee mtu ambaye anataka kuokoka ili ajitambue ya kwamba ameumbwa na Mungu kwa njia ya ajabu na ya kutisha. Nimuombee kwanza aokoke. Akishaokoka, baadaye tuombee wagonjwa na baadaye tuconclude siku ya leo. Nataka ambao wanataka kuokoka useme, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi, uniokoe. Kuanzia leo nakataa shetani na mambo yake yote, ninakupokea wewe uwe mwokozi wangu. Kuanzia leo nitakutumikia. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakabidhi huyo mtazamaji ambaye ametaja maneno hayo mbele zako ya kwamba yeye ni mwenye dhambi. Naomba Bwana umsamehe. Badilisha maisha yake kuanzia leo, muondolee katika laana, muingize katika uwezo wako na nguvu zako. Wacha leo ajitambue ya kwamba ameumbwa kwa njia ya ajabu na ya kutisha katika jina la Yesu Kristo. Majina yake yafutwe kwenye vitabu vya kuzimu, yaandikwe kwenye kitabu cha uzima wa milele. Mdumishe, weka ushuhuda mpya ndani yake. In Jesus' mighty name I do believe and pray. Somebody say amen. Nataka tuweze kuombea wagonjwa. By the way, tukikumbuka kuna familia moja hapa kwetu Kenya wamefiwa, familia ya Baba Kanyungu. Nataka kuwakumbuka, Mungu awakumbuke na wafariji. Baba, katika jina la Yesu Kristo tutaka kukumbuka familia ya Mama Kanyungu, twaikabidhi mikononi mwako. Tizama wako na msiba, mzee aliaga akiwa kule Ulaya. Naomba Bwana uweze kufariji that family in the mighty name of Jesus. I pray, King Jesus, remember them, comfort them. My Father, your peace that surpasses all understanding may be stored upon them in the mighty name of Jesus. Bwana uwafariji, washughulikie. Wakati huu mgumu hawezi kufly ama kwenda ng'ambo. Naomba Bwana uwe pamoja nao, wape moyo mkuu, amani yako iwe pamoja na wao, uwalinde, waondolee hofu Bwana, wasaidie, wasaidie, wasaidie Bwana katika jina la Yesu. Asante kwa sababu unawakumbuka. Baba wa milele, tutakumbuka wale watu pia ambao ni wagonjwa. Mungu mfalme ukawaponye, walio manyumbani waponye, walio kule, wale wako kwa wards, Baba uwakumbuke na Ponye katika jina la Yesu Kristo. Nakemea kila nguvu za malaria, nakemea kila nguvu za kuumwa na kichwa, nguvu za homa, nguvu zote za COVID-19, nakemea zote zishindwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, uachilie uponyaji wako. Kumbuka watu wako wale wako kwa lockdown, wako Uganda, wako South Africa, wako Kenya, Mombasa na kwingineko, wale wako Ulaya, Amerika, Uingereza na Asia Minor na Asia yote, Far East. Baba, kumbuka wao wote, kawakumbuke Bwana, kawalinde na damu ya mwanao Yesu Kristo. Sikia kwamba bado wanaendelea kuishi, tazidi kushukuru na kusifu. In Jesus mighty name I do believe and pray. Sema amen. Amen. Asante Petra kwa sababu ya kusema amen. God bless you. Naomi Kamau, God bless you. Ngoge Wanjoroge, God bless you. Keng'ang'a, God bless you so much. Na wale wengine ambao wamehusika siku ya leo kufanikisha ujumbe wa siku ya leo. Nimekuwa kwa madhabahu, nimekaa kwa madhabahu hata sasa, madhabahu ya Full Gospel Churches of Kenya, Busia mjini, na nashukuru Bwana kwa sababu ya kuweza kuletea ujumbe huu. Mungu akubariki sana. Just share. Napenda wapendwa kadhaa hapa huwa wana form watch party, wana watch na watu wengine, na unawaambia wa watch yote, wa watch tu kabisa, wasikilize Mungu anataka kusema nini juu ya maisha yetu. Naomba Mungu akubariki sana unapoenda kwa YouTube CK Paul, utapata jumbe zangu zimejaa huko, zimetawanyika huko, ni nyingi sana. So unaweza watch ile unataka na utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nasema ya kwamba tuendelee kuombeana na Mungu atatubariki. Asubuhi Mungu akitujalia saa 11 tutakutana asubuhi mpaka saa 12. Leo stima kwetu hamna, basi ni tauni yote hamna stima, lakini maombi bado inaendelea. Kesho asubuhi tutakuwa online na Mungu atakubariki sana. Weka mkono wako kwa kazi ya Mungu na Mungu atakukumbuka. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Bye.